CEO wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize bado amezidi kuweka mkazo kwamba BURNA Boy ndo msanii wa kwanza au msanii mkubwa duniani this time around. Tunakumbuka juzi kati Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story alishare picha ya BURNA Boy the African Giant na kuandika kwamba "I'm proud of you, wewe ndo msanii sasa hivi namba moja mkubwa duniani" na vitu kama hivi hapo. Comments zikawa nyingi sana, wengine wakiwa wanamuhusisha na Wizkid kutokana na records mbalimbali na vitu vingi ambavyo amevifanya kwenye muziki wa Afrika na dunia na kusema kwamba ana records nyingi, kwa hiyo Wizkid ndo msanii namba moja kwa sasa Afrika na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize bado amezidi kutilia mkazo kwamba BURNA Boy ndo msanii wake namba moja duniani this time around, lakini pia amejiweka eti kwamba baada ya BURNA Boy ni yeye. Kupitia Insta story yake Harmonize ameshare ujumbe huu hapa: "BURNA is now biggest artist in the world", akaweka ile symbol ya dunia. "Only hustlers knows how it feels to see your friend winning. I can't say I really know BURNA Boy, but I just remember some inspiration moments in Lagos, smoking something serious things, making music parts till morning, go back to the club making music all day. I have never seen him talking about someone who is not around, never see him mention all biggest awards he's winning now. Final now everyone know what was inside." Akaweka ile emoji ya sokwe akimaanisha kwamba ni BURNA Boy the African Giant. Akaandika, "Yo, proud of you Oluwa, you make me feel everyone can do it. I don't really care about music politics in Nigeria, who is who, all them are my brothers and sisters, so proud everyone, but I can't hide the truth. BURNA Boy is now number one and is taking over the world just like others. You can mention yours as well. Don't forget that I am the next one. Tembo", akaweka alama ile ya tembo akimaanisha kwamba baada ya BURNA Boy ni yeye kwa ukubwa duniani na Afrika this time around. Lakini pia amesema kwamba BURNA Boy ni miongoni mwa wasanii ambao wamemuinspire kipindi wako wote Lagos na vitu kama hivyo, lakini pia amesema kwamba kipindi ambacho alikuwa karibu na BURNA Boy hakuwahi kumsikia akimzungumzia mtu yoyote ambaye hayupo maeneo hayo ambao alikuwa amekaa, lakini pia hajawahi kumsikia BURNA Boy akijisifia kwa staili yoyote ile kwamba ana tuzo kubwa na tuzo nyingi ambazo amezishinda ni kubwa kubwa, na hajawahi kujisifia na vitu kama hivi hapo. So Harmonize anasema kwamba kuna vitu amejifunza kutoka kwa the African Giant BURNA Boy na ndo msanii namba moja sasa hivi Afrika na anapeleka mziki wetu dunia nzima, au sio? Una comment gani kwenye hila hapa ambalo amezungumza Harmonize? Hii ni Rick Media, mimi naitwa Lanka Ting, bye bye.